Lazima tu make sure kila mwaka Nane Nane yetu tufanyeje tu improve. Na kuimprove ni kwenye kufanya visibility, sababu unaweza ukaja hapa hata siku zote 8 ukizubaa kuna sehemu usione mpaka umeondoka. Sio kwa sababu hupendi kuona, lakini imejificha sana. Kwa nadhani wale ambao mnatengeneza layout next time tujipange, tutengeneze vizuri ziwe zinajulikana, kwa sababu tunajua walioomba mabanda ni wakina nani. Kwa tujue barabara A unaenda moja utaona 1 2 3. Barabara B utaona kitu hiki. Ama tuzipange kulingana na activities. Kama ni matrekta iwe na barabara yao all the way unaangalia matrekta. Kama ni mabenki all the way ni mabenki. Umeona pale kwenye ofisi za serikali mmefanya vizuri. Umeona tumezunga pale kote sehemu za serikali, mabanda yametengenezwa vizuri sana. Kwa ingetakiwa na kila aspect iwe.
Yaona na ambayo nadhani ni vizuri yakaboreshwa kwa siku zijazo. La kwanza ni maandalizi ya kuweka alama za mabango. Ni vizuri kila halmashauri kukawa kuna uniformity ya kuweka mabango, kwa sababu tunaye mdhamini mkuu, ili tukaonekana ni wasafi na ni nadhifu. La kwanza. La pili, mdhamini mkuu anaweza kabisa akaita hii mitaa au mkoa, hizi barabara zote zikawa zina majina, ili kusudi kuwe kuna urahisi wa watu kufahamu banda gani lipo sehemu gani na mtaa gani na kadhalika.
Lakini binafsi katika vitu ambavyo nimeviona ni kazi kubwa inayofanywa na wakulima pamoja na wajasiriamali wadogo. Kama tulivyoona, tumeona hapo nyuma tulikuwa na watu wanatengeneza asali, tumeona wengine walikuwa wanatengeneza uyoga, lakini leo katika maonyesho haya ya mwaka huu wale watu wameongeza bidhaa nyingine tofauti. Kama tulivyojionea, wamekwenda mbali zaidi. Wametengeneza sabuni, kwa mfano sabuni za uyoga. Wengine wamekwenda mbali zaidi kwenye parachichi wametengeneza mafuta. Wale waliokuwa wanatengeneza asali wamekwenda zaidi, wametengeneza mishumaa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo katika kitu ambacho nimekiona kikubwa ambacho kimefanywa ni hicho, wajasiriamali wetu sio wale ambao tuliwaona mwaka jana, wameweza kufanya mambo mengine zaidi. Kwa hiyo tumeona ubunifu mkubwa katika sekta hii, lakini tumeona pia ni jinsi gani maonyesho haya yalivyowasaidia wengine.
Kwanza tunashukuru kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Iringa kwa kutembelea mabanda yetu ya siku ya leo, na pia ametoa ushauri kuhusu mpangilio wa eneo letu la uwanja kwamba tuendelee kuboresha mpangilio na kuhakikisha kwamba taasisi au watu wa aina fulani wanakaa sehemu moja, akitolea mfano wa taasisi za serikali ambazo kwenye banda lile la TIC Square. Kwa hiyo ushauri wake tumeupokea, lakini kama tunavyofahamu kwamba uwanja huu wa Nane Nane wa Mbeya ni mojawapo ya viwanja ambavyo vinaboreshwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunategemea kuanzia msimu ujao baada ya kufanyika kwa maboresho, ushauri wake huo utazingatiwa, kwamba sasa tukutane, mtu akija hapa ajue kwamba zana za kilimo atazipata upande gani, vipando, mabanda ya halmashauri yako sehemu gani na biashara nyingine ziko sehemu gani. Kwa hiyo tumeupokea ushauri wake na tutaufanyia kazi katika mojawapo ya taarifa zetu za maonyesho haya, na hilo la kwake pia tutaliweka.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.